Kila mja huja na matarajio yake, huo ndio uhalisia. Na tunapofika katika ulimwengu huu, pale tunapoanza kujitambua, sina shaka kila mmoja wetu huwa na ndoto yake, na hata ukimuuliza mtoto mdogo jibu lake ni ndoto inayong'aa na kuhitaji mafanikio tele. Utasikia mimi napenda kuwa daktari. Wapo wenye ndoto ya uhandisi, marubani, wa kemia na hata wenye kiu ya kuwa viongozi wakubwa katika serikali zao. Nyanja zote zimebeba ndoto za watoto. Wapo waliojaliwa vipawa mbalimbali wangali wadogo, kiu yao ni kutupatia burudani na tukaburudika kweli kweli.
Na ndoto yangu ambayo nataka kuja kuwa daktari.
Ndoto yangu ni kuwa nahodha wa meli.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa rubani.
Mimi binafsi nina ndoto ya kuwa daktari ambaye amespecialize katika field ya medicine kiprofessionally, anaitwa internist au internal medicine physician.
Hivi vyote vikizaa matunda katika umri sahihi ni jambo la kujivunia, na ikiwa vinginevyo huleta maswali, madhila na hata madhara makubwa kwa watoto. Si kwamba havipo migodini, katika harakati za ujenzi, shambani na majumbani. Suala la ajira kwa watoto lipo na kiuhalisia linakatisha ndoto zinazoishi. Tarehe 12 Juni ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ajira kwa watoto, ikiwa ni siku maalum ya kutafakari na kuchukua hatua dhidi ya janga hili linalowaathiri mamilioni ya watoto duniani kote. Siku hii iliasisiwa na shirika la kazi duniani ILO mnamo mwaka 2002 kwa lengo la kuongeza uelewa kuhusu athari za ajira kwa watoto na kuchochea hatua madhubuti za kukomesha janga hili linaloathiri watoto waishio na ndoto zao za kweli. Imekuwa kiu yao ya kila mara kuonesha mafanikio.
Kuna madhara mengi sana ambayo mwanafunzi atapitia pale ambapo mzazi atamtumia kama kipato. Kutakuwa na uongezeko la watoto wa mtaani. Sisi kama wanafunzi au watoto tuna ndoto zetu binafsi ambazo tunaitamani kufikia hayo malengo.
Kama mtoto alikuwa anasoma kidato cha tatu na pia anafanya kazi ambazo ziko juu ya uwezo wake, anaweza kuharibikiwa kielimu kwa sababu atakuwa afiki shule kwa wakati na ahudhurii vipindi kwa wakati, kitu ambacho kitapelekea kufeli mitihani yake.
Watoto watakuwa hawana maarifa yoyote kuhusu elimu wala hawajui umuhimu wa elimu, na watoto watakuwa wanatumia muda wao mwingi kufanya kazi za nyumbani au kazi za mtaani na kutokwenda shule, ambao hata katika jamii zetu pia kuna watoto ambao wamekosa elimu na wanafanya kazi za mtaani, ambao sio kitu kizuri. Watoto wengi tuna ndoto, kwa mfano kuwa daktari, injinia, walimu. Tuachwe tutimize ndoto zetu, tusome na kuacha kuwatumikisha watoto.
Lengo kuu la siku hii ni kuhamasisha jamii, serikali na taasisi na hata wadau mbalimbali duniani kote kuchukua hatua dhidi ya ajira za utotoni. Kila mwaka kauli mbiu mpya hutolewa kuakisi masuala ya haki za watoto. Kwa mujibu wa takwimu za ILO, hadi kufikia mwaka 2023 kulikuwepo na takriban watoto milioni 160 walio katika ajira duniani kote. Kati yao milioni 79 walikuwa wakifanya kazi hatarishi kwa afya, usalama na maendeleo yao ya kimaadili. Zaidi ya asilimia 70 ya watoto hawa wanajihusisha na kazi za kilimo, hasa katika familia za wakulima wadogo. Lakini hali hii inasikitisha, kwani mtoto hunyimwa haki za msingi ikiwa ni pamoja na kupata elimu, kukua kwa afya na kuendeleza ndoto zao. Swali la kujiuliza, wazazi wanajua wajibu wao?
Si sahihi mtoto kufanya kazi akiwa bado anasoma. Mara nyingi tumekuwa tukiliona hilo kutokana na hali za maisha na kutokuwa waelewa juu ya kutokuwa na elimu ya kujua ajira kwa watoto ni nini.
Ajira kwa watoto wadogo sio vizuri, hazitakiwi kwa sababu mtoto anatakiwa asome. Mtoto hatakiwi kufanyishwa kazi ambazo ni za umri mkubwa, yani kuanzia miaka 18 na kuendelea, au ni wakubwa unaweza kumwajiri, lakini mtoto chini ya hapo inatakiwa tu afanye kazi za nyumbani, labda kumsaidia mzazi hivyo, lakini sio kwa ajili ya kumwajiri kwamba huyu mtoto namwajiri afu namlipa. Hiyo inakuwa sio sawa. Mtoto akiwa ni mdogo anatakiwa apate malezi ya nyumbani na kulelewa vyema na kupata masomo, yani kusoma, lakini sio kuajiriwa.
Suala la ajira za utotoni si jambo jipya, ni miaka na mikaka sasa linazungumzwa.
Tangu karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, watoto wengi katika mataifa ya magharibi na makoloni yao walilazimika kufanya kazi viwandani, mashambani, migodini na hata katika zamu za usiku kwa saa nyingi ili kujipatia kipato.
Naamini wengi hawafahamu kwamba kumbe kuna hichi kitu ajira kwa watoto. Mwingine anaamini ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, si anafanya kazi kama mtu mzima mwenzangu. Lakini nikujuze tu kwamba sheria zetu za nchi zinakataza ajira kwa watoto, na ajira kwa watoto ni zile kazi au shughuli yoyote au kikubwa tuseme basi unyonyaji wowote wa mtoto ambao kwa kupitia kazi yoyote ambayo itaondoa utoto wake, lakini itampa madhara, madhara ya kimwili, madhara ya kisaikolojia, lakini pia katika ukuaji wake ikaleta madhara. Kwa hiyo hiyo ndio ajira kwa watoto.
Anapofanya kazi ambayo anatakiwa alipwe ujira wake, ambayo ile kazi tunasema, tukizungumzia kwa mfano, tukizungumzia ajira mbaya, ile kazi inakuwa inazuia maendeleo yake, lakini pia inamuumiza aidha kiakili ama kimwili, inakuwa inamuumiza. Ile tunasema ajira kwa watoto ambayo ni mbaya. Lakini kuna ajira za watoto ambayo ni nzuri, ambayo haimuumizi mtoto, lakini haizuii kuendelea labda na shule na maendeleo na lakini pia na ukuaji wake inakuwa haimzuii. Kwa hiyo tunasema hii ni ajira kwa watoto, lakini anakuwa analipwa ujira wake kulingana na kazi anayoifanya. Majukumu ya mtoto tunaweza tukasema kama vile mtoto anapokuwa nyumbani, anaamka asubuhi, labda anafagia uwanja, labda anaosha vyombo, zile kazi anazofanya kulingana na umri wake. Kwa zile kazi zinafanya yeye aendelee kufanya, lakini pia hazizuii maendeleo yake au hazizuii kama alikuwa anasoma kuacha shule na kuendelea na zile kazi. Kwa hiyo tunasema yale ni majukumu ya kawaida ya nyumbani ya mtoto. Lakini na hizi kazi hazina malipo. Lakini tukizungumzia ajira kwa mtoto, maanake tunamaanisha zile shughuli zote ambazo anazifanya mtoto ili aweze kupata ujira wake ambao tunasema aweze kupata pesa au aweze kupata malipo.
Ajira kwa watoto ni suala linalozidi kuwa ni changamoto kubwa katika jamii nyingi duniani, hasa katika nchi zinazoendelea, ambapo watoto badala ya kuwa shuleni au kucheza na kukua kwa furaha hulazimika kufanya kazi ili kusaidia familia zao katika kupata kipato. Tatizo hili linaathiri maendeleo ya watoto kimwili, kiakili, kijamii na hata kimaadili.
Kaya duni mara nyingi wanaishia kwenye kuamini kila mtu ndani ya familia ajitoe kuweza kuleta kipato ndani ya familia, hapo akijumuisha na watoto. Ndio maana utaona kuna zile familia duni, unaona wanatembea barabarani na watoto wadogo, wanauza vitu barabarani kule, wengi wanatoka kutoka kwenye familia duni. Kwa hiyo umaskini ni mojawapo ya sababu inayopelekea watoto waweze kufanya kazi wakati bado ni watoto. Kwa hiyo ni ajira za utotoni hizo mojawapo. Lakini pia kingine, kutokujua kama sheria zinakataza. Watanzania wengi hawajui kama tuna sheria za nchi ambazo zinakataza mtoto kuweza kufanyishwa kazi. Na nikisema hivyo namaanisha kwanza katiba yetu ya nchi. Katiba ya nchi imekataza katika kifungu cha 11 ambacho ni kifungu kinachoelezea kwamba kila binadamu, kila raia wa nchi ana haki ya kufanya kazi. Lakini hichi kifungu kimeenda mbali zaidi kikasema kama nchi inatakiwa kuchukua jukumu la kuhakikisha inakataza unyanyasaji, unyonyaji na ukatili wowote dhidi ya watoto. Hapa pia ajira kwa watoto ni mojawapo ya hizi kazi ambazo zinaongelewa hapa. Sababu zinazopelekea kama familia au mimi naamini familia zinachangia mtoto kufanyishwa kazi au kufanya kazi wakati yeye ni mtoto, na maisha ajira za watoto ni familia nyingi hasa za Kitanzania zinakosa uzazi wa mpango. Kwa hiyo unakuta baba mama wamezaa watoto 10, watoto 8, hawana uwezo wa kuwalea wote hawa, hawana uwezo wa kuhakikisha watoto wamepata mahitaji yao muhimu, nikimaanisha kula, kuvaa, kulala. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa wanagawana majukumu. Mtoto akishakuwa kidogo amefika miaka 5, miaka 6, au ni mkubwa mwenzangu, sio mtoto tena.
Nyanyuka wewe, karanga hizi hapa kauze, zunguka kwenye magari. Na sasa hivi kuna wale watoto unakuta uko kwenye gari anakuja anaosha gari yako mbele. Zile zote ni ajira kwa watoto. Lakini pia tuna mila potofu na mazoea ya ajabu. Unakuta mtu ana historia zake za huko nyuma kwamba mbona mimi niliacha shule nikaenda garage, sasa hivi hamli, hamlali, hamkai vizuri, hakuna haja gani ya shule? Tena nilienda nikiwa mdogo zaidi, na kuwa mdogo zaidi ndio kwenda kujifunza vizuri zaidi. Hapana, sheria inakataza. Mwache mtoto aenjoy utoto wake, mwache mtoto akue. Akifika miaka 18 atafanya kazi ya matakwa yake yeye anayotaka, lakini chini ya miaka 18, chini ya miaka 14 hairuhusiwi kabisa. Lakini miaka 14 mpaka 15 mpaka 18 anaruhusiwa, lakini kazi ambazo hazitaathiri elimu yake, lakini pia hazitamuathiri kisaikolojia, kimwili na kiakili.
Jamii kutokuwa na uelewa mpana wa madhara ya ajira kwa watoto. Kwa hiyo jamii inaweza ikachukua mtoto na kumwajiri kwenye kazi ambayo mtoto inamzuia kufanya aidha kusoma na ukuaji wake pia inaweza ikamzuia. Tunasema ile ni ajira mbaya kwa watoto, ambapo jamii kama ikiwa ina uelewa mpana au uelewa mzuri kwamba haiwezi kumwajiri mtu ambaye ni mtoto, kwamba maanake mtoto tunategemea kwa umri wake awe shule. Mzazi anaona nimtoe mtoto akaweze kufanya kazi ili tuweze kupata malipo kwa ajili ya kuendesha labda maisha hapa nyumbani, labda kununua chakula, kununua mavazi na kadhalika. Kwa hiyo sasa mzazi anakuwa anamtoa mtoto akaweze kuajiriwa, lakini hajui kule mtoto anapata madhara gani kulingana na ile ajira ambayo anaenda kuifanya. Sasa hii umaskini ambapo sasa tunaweza tukasema, mimi kama mtaalamu naweza nikasema kwamba mzazi au mlezi katika jamii, ili kuondokana na umaskini, wazazi wanatakiwa wajishughulishe na shughuli mbalimbali ili kumwacha huyu mtoto badala ya kwenda kuajiriwa aweze kwenda shule. Kama tunavyofahamu serikali yetu ya awamu ya sita, elimu bure. Kwa hiyo tunategemea watoto wote wenye umri wa kwenda shule wawe shule, na wazazi walezi washiriki kwenye shughuli mbalimbali za kukuza uchumi wa kaya. Mtoto anapotoka shule akute kuna chakula nyumbani, akute na basic needs zote katika familia aweze kuzipata, lakini ambaye anatakiwa kutoa ni mzazi ama mlezi ama jamii. Sasa vile vitu ambavyo vikikosekana nyumbani, ndio mtoto sasa anaenda kutafuta nini? Ajira, ambayo sasa inazuia ukuaji wake, lakini pia maendeleo yake, kwa mfano kwa habari ya shule, afya na mambo mengine.
Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kwamba ajira kwa watoto mara nyingi si suluhisho la matatizo ya kifamilia, bali linaweza kuongeza hatari kubwa kwa afya ya kimwili, kiakili na hata kijamii. Zaidi ya hayo, ajira hizi zinaweza kukatisha ndoto na matarajio ya mtoto na mustakabali wake wa baadaye na kumkandamiza kutokupata elimu iliyokuwa bora ambayo ni fursa katika maendeleo yake na kutimiza ndoto zake.
Kwanza anaweza akapata madhara ya kisaikolojia. Kwa maana gani? Nazungumzia mtoto ameenda ameajiriwa, labda tuseme kazi za ndani. Sisi kwa mfano ustawi wa jamii tunapata sana kesi za watoto walioajiriwa kazi za ndani. Ametolewa labda huko kijijini kuja kufanya kazi za ndani huko mjini. Nyumba ni kubwa. Mtoto wa miaka 14 au 13 anatakiwa adeki lile jumba lote, afanye na shughuli nyingine zote za pale nyumbani. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa anazidiwa na majukumu, lakini yule mama anakuwa haelewi kwamba huyu mtu niliyemwajiri ni mtoto mdogo na hizi kazi anazofanya ni ziko juu ya umri wake. Kwa yule mtoto anaweza kawa anapigwa. Watoto wengi wanapigwa, wananyimwa chakula, mwisho wa siku wanafukuzwa. Wakati mwingine kuna watoto wengine wanafukuzwa usiku. Mtoto ametolewa kijijini, hajui, hajawahi, ameingia ndani ya geti, hajawahi kutoka nje ya geti, anafukuzwa, anaenda wapi? Kwa hiyo huyu mtoto kwanza anapata madhara ya kisaikolojia, pili anapata madhara ya kimwili, ule tunasema sasa ukatili wa kimwili, vile vipigo na nini, mwisho wa siku anaumizwa. Lakini anaweza akatoroka, akipata nafasi ya kutoroka anatoroka. Sasa akitoroka anaweza akakutana na wabakaji, akabakwa.
Anaweza akakutana na watu tofauti ambao wanaweza kumfanyia ukatili mbaya ambao bado utaathiri maisha yake, lakini utaathiri maendeleo yake na kadhalika. Lakini ataenda kulala nje. Kwa hiyo tunaona kabisa madhara ni mengi ambayo mtoto anayapata kuliko hata ile ujira anaokuwa anaupata.
Madhara ni mengi kwa sababu unaweza kufanyishwa kazi nyingi kuliko hata yani uwezo wako. Yani unajua kazi zinakuzidi. Binafsi mimi nishawahi kuwa house girl nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo unakuta kazi ni nyingi, yani unafanya kazi nyingi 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 nyingi, nyumba ni kubwa, watu ni wengi wa kuwahudumia kuliko uwezo wako. Unajikuta hata kuna muda unashinda na njaa kulingana na kazi ni nyingi, yani mizunguko ni mingi ya kazi. Kwa hiyo hata kutoka asubuhi mpaka jioni unajikuta hujala chochote kulingana na ubizi wa kazi. Alafu unalipwa kidogo 30,000, lakini kulingana na ugumu wa maisha unaona kwamba ni sawa, inakusaidia, lakini kwa wakati huo unakuwa unadhurika pia kulingana na zile kazi, na sio kila anayekuajiri anakuwa ni mzuri. Mwingine anakuajiri kweli, lakini kuna mambo anakuwa anakutendea ambayo sio sawa, alafu kulingana na umri wako sasa unakuwa huwezi kujisaidia, inabidi tu uvumilie kwa wakati huo, lakini inakuwa ni mbaya kwa mtoto mdogo kuajiriwa.
Nchini Tanzania kuna sheria mbalimbali zilizowekwa mahususi kuwalinda watoto dhidi ya ajira za mapema na ukatili unaotokana na kazi ambazo si rafiki kwa ukuaji wao. Sheria hizi zimejikita katika kuhakikisha mtoto anapata haki yake ya msingi ya elimu, afya, usawi na maendeleo ya kijamii.
Tuna sheria ya ajira na mahusiano kazini. Hii sheria imesema vizuri sana kwamba mtoto wa chini ya miaka 14, hichi ni kifungu cha 5 na kiongelea cha kwanza. Anasema mtoto aliyoko chini ya miaka 14 haruhusiwi kufanyishwa kazi yoyote ambayo ni ngumu, ambayo itapelekea itamuharibu kisaikolojia au ni hatari kwa afya yake. Lakini hichi kifungu kimeenda mbali zaidi kikasema, kifungu cha 15 cha pili kimesema akiwa na miaka 14 na 10 mpaka 18 anaruhusiwa kufanya kazi, lakini zisiwe kazi za kuumiza, zisiwe kazi hatarishi. Ni kama zipi hizo? Kuna kazi za viwandani. Unapompeleka mtoto viwandani, ile ni kazi hatarishi kwake. Yaani kuna ile mionzi ambayo inatokana na zile mashine za kule viwandani, lakini kuna moshi wa aina tofauti tofauti unaotokana kule viwandani, kuna vyuma. Kwa mtoto yoyote miaka 14 mpaka 18, hata kama ameruhusiwa kufanya kazi kisheria, zile ni kazi hatarishi. Lakini sio hivyo tu, turudi katika familia zetu na mambo ya kila siku yanayofanyika. Kuuza baa. Unakuta mama anauza baa au anaenda na mwanae baa, anauza baa, anaenda na mwanae. Ile ni kazi hatarishi kwa mtoto kwa sababu yale sio mazingira salama. Kwa hiyo vitu ni vingi. Kuna migodini wanaitwa nyoka. Watoto wanaitwa nyoka. Nyoka kaniletee hichi, kaniletee hichi, lakini yale ni mazingira hatarishi kwa mtoto, na ndio maana sheria hii ya ajira na mahusiano kazini imekataza. Anaruhusiwa kufanya kazi wa miaka 14 mpaka 18, kazi nyepesi, kufua, kupika, kuchota maji, kazi za nyumbani, lakini sio kazi ambazo ni hatarishi, zitamdhuru huyu mtoto kisaikolojia, kimwili, lakini pia zitazuia. Hichi kifungu kimesema kabisa kwamba kazi, hata kama atafanya kazi, isizuie masomo yake. Kwa hiyo sasa utakapoona ni kazi ambayo inabidi mtoto afanye ule muda ambao sio ni muda wa shule, inamaanisha hii kazi ni hatarishi na imekatazwa kisheria. Lakini pia tukienda mbali zaidi, kuna sheria ya mtoto ambayo ndio sheria mama kabisa kwenye masuala ya watoto ya mwaka 2009. Hii sheria imesema vizuri kabisa kwamba katika kifungu cha 78 imekataza watoto kufanyishwa ajira zozote ambazo zitawaathiri kiafya, kielimu, lakini makuzi yao. Hii ikiwa ni pamoja na kazi za usiku. Zozote ni kazi hatarishi na haruhusiwi mtoto kufanya. Lakini pia kwa kumalizia malizia kwenye upande wa sheria, tuna sheria hiyo hiyo sheria ya mtoto imeweka hadi adhabu. Kwa hiyo sio tu kwamba sheria inakataza, kuna adhabu, kuna kifungo na faini kwa mtu yoyote ambaye atapatikana na kosa la kuajiri mtoto. Lakini pia kuna sheria ya elimu. Sheria ya elimu imesema mtoto miaka 7 mpaka 13 anatakiwa apate elimu, ni haki yake kusoma. Sasa wewe ambaye utaenda kumfanyisha kazi huyu mtoto, inamaanisha umemnyima haki yake ya kusoma. Kwa hiyo unamuondoa katika mfumo wa elimu ili umpe kazi zako wewe kama mzazi. Usiruhusu mwanao akaenda kufanya kazi kwa sababu Sio matakwa yako, ni matakwa ya sheria. Inakataza mtoto kuweza kufanyishwa kazi akiwa mtoto kama tunavyosema hivyo. Lakini mara nyingi na ubaya zaidi ni kwamba hata wanacholipwa watoto hawalipwi ile stahiki. Kazi anayoifanya mtoto kwa sababu ni mtoto na hajui haki yake, analipwa hela kidogo. Kati hiyo kazi angeifanya mtu mzima, labda angelipwa hela zaidi. Kwa hiyo wewe ulioko raia na unajua kuna mtoto mahali anafanyishwa kazi, hata kazi za nyumbani, usiseme nina mdada wangu wa kazi mdogo mdogo, hapana, ni kosa kisheria. Afikishe miaka 18 ndo muajiri kama msichana wa kazi. Na ukijulikana una msichana wako wa kazi, naamini wengi hapa tuko mnajua una msichana wako wa kazi yuko chini ya miaka 18, ikijulikana ni kosa kisheria. Wewe hauna utofauti na huyu mtu ambaye amemwajiri mtoto na anamfanyisha kazi, ni kosa kisheria na adhabu yake ni kifungo na faini. Lakini pia unayemjua kuna mtoto ameajiriwa mahali, unaruhusiwa kwenda kuripoti. Raia yoyote Tanzania kuna uhuru wa kwenda kuripoti. Kata zetu, kwenye kata kuna maafisa ustawi wa jamii. Kata unayoishi kuna maafisa ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii wamepewa jukumu kubwa sana kisheria la kulinda ulinzi, usalama na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo nenda karipoti kwa afisa ustawi wa jamii. Lakini pia ukiona haiwezekani karipoti polisi, kwa sababu hii ni kesi kama ilivyo kesi nyingine, na itaenda kisheria, itaenda mahakamani, na afisa ustawi wa jamii atakuwepo katika kuhakikisha haya maswala hasa kwenye ushahidi wa mtoto inajulikana na sheria itafata mkondo wake.
Lakini kule kwenye mtaa kuna kamati ya kuzuia na kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Wote hao wapo katika jamii. Lakini pia unaweza ukaona mtu ambaye, au ukapiga namba 116 pia ukatoa taarifa, ili mwisho wa siku tuweze kumsaidia huyu mtoto na kumtoa kwenye ile ajira ambayo ni mbaya, ambayo inazuia maendeleo yake, na mwisho wa siku aweze kusaidika, aidha kurudishwa kwenye familia yake, na familia ile ikaelimishwa kwamba huyu bado ni mtoto, hatakiwi kuajiriwa, anatakiwa awe shule kwa umri wake, aweze kuendelea na shule.
Ajira kwa watoto si swala la kifamilia pekee, bali ni changamoto kubwa ya kijamii inayohitaji ushirikiano wa karibu kati ya serikali, jamii, mashirika ya kiraia na jumuiya ya kimataifa. Kumlinda mtoto ni sawa na kuwekeza katika ndoto zake na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Wadau kuendelea kupiga kelele swala hili, serikali imeendelea kuwa makini na kuchukua hatua madhubuti kila wakati. Mapambano dhidi ya ajira za utotoni yamepewa kipaumbele, yakitekelezwa kuanzia ngazi za chini kabisa hadi ngazi za kitaifa, ili kuhakikisha kila mtoto analindwa kufikia na kufurahia haki zake za utotoni kwa hali ya usalama zaidi. Katika kuimarisha juhudi hizi, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imezindua mkakati wa pili wa taifa wa kutokomeza utumikishwaji wa watoto.
Serikali imeandaa mkakati wa pili wa taifa wa kutokomeza utumikishwaji wa watoto wa mwaka 2024-2025 na utaenda 28 2029. Mkakati huu pamoja na mambo mengine unalenga kuimarisha uratibu wa jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali. Kwa sisi kama serikali tunapofanya haya katika kusimamia sheria pamoja na taasisi nyingine, taasisi zisizo za kiserikali, tulazima tuwe na utaratibu wa kuwaratibu ili tujue wanafanya nini, wanatoa elimu gani na kuwafikia watu wetu wote ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza utumikishwaji wa watoto. Lakini jukumu la pili la mpango huu mpango mkakati, itakuwa ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo ya taarifa. Tunapata taarifa katika kila maeneo, wapi watoto wanagandamizwa, wapi wanatumikishwa, ili serikali iweze kuchukua hatua. Sasa wazazi msiogope, haimaanishi kwamba tunawazuia watoto wasifundishwe kazi zao katika kufanya kazi. Tunamaanisha watoto wasitumikishwe kwenye kazi ambazo sheria inakataa kwa umri wao, wasitumikishwe kwa kuumizwa, wasitumikishwe kwa kuto kuangalia afya yao na makuzi yao. Lazima tuangalie makuzi bora ya mtoto, afya yake, malezi yake, akiwa anakuwa aweze kupata zile stahili zote zinazotambuliwa kwa mujibu wa katiba ambazo ni haki za binadamu, zinazotambuliwa kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2010, lakini pia zinazotambuliwa kwenye mikataba ya kimataifa pamoja na sheria ya ajira na Mahusiano Kazini ya Tanzania.
Ni wakati sasa kila mmoja wetu kuwa mlezi wa mtoto wa mwenzake. Lazima tuchukizwe na ajira za utotoni na tuchukue hatua. Serikali inapaswa kuimarisha sera na mikakati ya kumlinda mtoto, huku jamii ikihamasishwa kuacha mtazamo wa kuona ajira za mtoto kama jambo la kawaida. Tanzania inaweza kufanikisha kutokomeza ajira kwa watoto ikiwa kila mmoja atatimiza wajibu wake. Wazazi, walimu, viongozi wa jamii na serikali. Elimu ni haki, si chaguo, na kila mtoto anastahili kupata maisha bora.
Usifumbie macho tatizo hili la ajira kwa watoto, kwa sababu ni tatizo. Tukianzia hapo, kwa sababu unaweza ukawa safi, uko vizuri, unaelewa haki ya mtoto kusoma. Mtoto anasoma mpaka atafikisha miaka 18 aweze kujichagulia kazi anayotaka yeye, lakini ndani kwako una msichana wa kazi ambaye yuko chini ya miaka 14, ni kosa kisheria. Kwa hiyo wito wangu, usivumilie hivi vitu. Anza sasa. Anza wewe, usinyooshe kidole kwamba serikali itafanya hivi, serikali ifanye hivi. Wewe na nyumbani kwako, wewe na ajira zako zoko na wewe na sehemu zako za kazi, unamlindaje mtoto? Uko sawa na hii sheria? Kwa hiyo jamii, mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, jinyooshe kwanza wewe, anza na wewe kupinga na kutokomeza ajira kwa watoto. Lakini pia kwa serikali, ningependa kutoa rai kwamba tuendelee kutoa hizi elimu. Wengi hawana ujuzi wa sheria zetu. Wengi hawazijui hata hizi sheria nilizozitaja hapa. Vipindi vya TV vitumike kutoa hizi elimu mbalimbali za sheria. Sheria zetu ni nzuri, zimeeleza mambo kwa ufasaha zaidi, lakini kwa kutokujua kwa Watanzania wanatenda makosa, na kwa kutokujua pia ni kosa, lakini pia ni vizuri wananchi wakajua kwa upana wake. Kwa hiyo tuwekeze katika kutoa hizi elimu mtaa kwa mtaa kwa kutumia wale maafisa ustawi wa jamii, lakini pia maafisa maendeleo ya jamii kutoa hizi elimu za sheria, hasa hizi sheria za kupinga ajira kwa watoto. Lakini pia vipindi vya TV viongezeke, vipindi vya kutoa elimu za sheria, hasa hizi sheria za kumlinda mtoto, lakini pia na mwanamke, kwa sababu bado takwimu zinaonyesha ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ndio unazidi zaidi. Lakini pia tusimsahau mtoto wa kiume, kwa sababu siku hizi ukatili wa kijinsia uko wa aina nyingi na unawakuta wote.
Jamii iendelee kuwa macho zaidi na kuwalinda watoto dhidi ya ajira na kuwatumikisha, kuwalipa, kwa sababu inawaumiza sana watoto kuliko wao wenyewe. Wito wangu kwa wazazi, walezi, kuacha kuwatumikisha watoto chini ya umri wa miaka 18, hiyo si sawa kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi kama ustawi wa jamii ama kama serikali tukipata taarifa kuna mtoto ameajiriwa akiwa mtoto mdogo na ananyanyaswa ama anateswa, tukipata hiyo taarifa immediately tunaenda kumtoa yule mtoto kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tunaenda kumtoa yule mtoto lile eneo, tunamhoji, tunaongea naye kwa kina, anasema kwao ni wapi, alikujaje, na baada ya hapo tunampa msaada wa kisaikolojia, tunamkanseli. Baada ya hapo sasa tunawasiliana na familia yake kule alikotoka. Tukishapata familia yake kwa kushirikiana na maafisa sasa wa huko, mfano katokea Ruvuma, kule kuna maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunawasiliana nao, wanaenda kuchunguza lile eneo, wanakuta kweli familia yake ipo na ina uwezo gani. Basi sasa sisi tunafanya utaratibu wa kumuunganisha na familia yake. Lakini wakati yule mwajiri na yeye anawajibishwa na polisi kwamba kwa nini uajiri mtoto mdogo na kwa nini usiajiri mtoto mtu mzima. Kwa hiyo yeye atawajibishwa na polisi wakati huo, na ustawi wa jamii inamuunganisha yule mtoto na familia yake. Kwa hiyo sasa waajiri pia wawe makini kwa kuajiri hawa watoto wadogo. Angalia wewe una mtoto wa miaka 15 au 18, umemwajiri mtoto wa miaka 14. Kazi ambazo anafanya mtoto wa miaka 14, mtoto wako wa miaka 18 hutaki afanye au hawezi kufanya. Hapo unakuwa unajenga hili, kwa sababu tunaamini mtoto wa mwenzako ni wako.
Mtoto hapaswi kuwa mfanyakazi, anapaswa kuwa mwanafunzi, mchezaji na mpendwa katika familia na jamii. Wanazo ndoto, Inawezekana kuzitimiza kupitia elimu na misingi bora ya malezi. Wanavyo vipawa, kuwapa ajira wangali wadogo ni kuzizima ndoto zinazoishi. Tokomeza ajira za watoto. Huu ni wajibu wetu sote.